500 500.
Hii dogo jau sana. Hivi sana uzaga mamako? Mamako yuko wapi?
Chukeni haraka maana kicheko kimenibana.
Kicheko gani?
Chukeni tu.
Kwanza ile biashara tushamzoea kuuza mamako. Mamako yuko wapi?
Mamangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Utataka kusema.
Nataka kusemaje?
Ngoja tukuungishe tu.
Haya, mkapate dawa hizo.
Lakini sikopeshi.
Alokuambia anataka kukopa nani?
Mtu anayetaka kukopa anaonekana. Naomba hela yangu kabisa. Ah bana, nakutania bana. Give me five. Ndio umekazia wakati mimi mtoto jamani. Nani hela?
Oa blaza Ngadu, maliza basi.
We, naijua hiyo.
Mimi nakuletea, sikiliza kwanza mtoto. Mama yako si ndo liki pale pale nyumba ya kijani.
Ah, we, naijua hiyo.
Mimi nakuletea. Kwa hiyo mimi tena umenisahau mimi. Eh? Sina kuja kuchota maji pale kwenu pale. Eh? Acha masiala bwana wewe. Nakuletea.
Ewa. Hela hujanipa.
Haya bwana. Mtoto kibonge huyo, kumbe mchoyo bwana.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School, waendesha bodaboda, MEMKWA School, masela wapiga roba, MEMKWA School, jamani kuna mawinga, MEMKWA School, kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School, waendesha bodaboda, MEMKWA School, masela wapiga roba, MEMKWA School.
Hebu bwana kelele.
Usitaniwe.
Ah, Mary Michael. Ah. Sasa hivi umeamua kulifunga ushungi. Umemrudia Mungu.
Wewe kusalimia wakubwa uwezi, si ndio?
Ah, nimesahau. Shikamoni jamani.
Marahaba
Alisa, karibu.
Shida na kazi nyingi. Mamangu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikachukua hivi vidude nikaja kuuza. Kwa hiyo msipoamkia basi mnisamehe.
Haya udugu wangu, leo umekuja na kitu gani tena?
Na tambi na nani? Na clips.
Shilingi ngapi?
500 500, hata sio bei. Niungisheni basi warembo.
We kibonge, una uhakika hizo tambi ni za leo tusije tukawa tukamwa matumbo sisi?
Ndio.
Mama yake alipompa hilo deli alozurure nalo, ana akili kweli, kitoto kinene hiki.
Yaani.
Jamani.
Kwa kinafanya mazoezi.
Tena ungekuwa hata unajitwisha kichwani wewe unatembea nalo, usweti kidogo upunguze mashavu hayo. Na mashavu.
Hapa hamna wateja, kuna mbea tu.
Wewe koma wewe.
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 Wewe mtoto.
Wewe.
Hawakuchapi nyumbani kwenu wewe?
Ah, ni
Wewe unamwita nani mbea?
Em, toka, toka, shika. Ah, toka.
Aka ngoja kwanza.
Eh.
Jaribu, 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 jaribu. Nakuogopa, jaribu.
Wewe.
Mimi nitaenda kukapiga kale.
Wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba.
Kisweta, subiri. Shikamoo anko Kisweta.
Marahaba mtoto mzuri.
Eti Mwalimu Ndaro umemwona?
Ah, Ndaro bana tangia asubuhi hajaja.
Maana juzi kanipita kama nijui. Kumbe jioni anauzaga madafu, kanipita na baskeli na madafu.
Anyway, umu unauza nini?
Nauza clipsi na tambi.
Unauza?
Kisweta na wewe. Kwani hapa nagaa bure?
Sasa mbona vifo kama minyoo?
Ndio vilivyo.
Basi haina shida. Hebu niandike kwenye kitabu nanili kwenye daftari.
Kwa hiyo nikuandike kwenye daftari, mtu akichukua anatakiwa anipe hela, sio kuandika andika.
Ah, basi haina shida.
We mtoto, ni nani kakuruhusu uje humu ndani?
Huyu hapa kaniingiza.
We
Na wewe Kisweta. Nyie ndo mnamfanya huyu mtoto awe anakuja kuja, si ndio? Mimi namkataza, alafu nyie mnamkaribisha. Hivi una akili timamu wewe? We mtoto njoo. Nimekwambia njoo. Kisweta. Wewe Kisweta wewe.
Wasikilizeni sawa, hao wanapigana vichwa. Watu wa huku upande wa Steve, wa huku upande wa Handsome wa dunia. Sawa? Hapa tieni hela, wekeni hela 10,000 10,000 kwanza, wekeni.
Ndio mimi na 10,000 hapa hii hapa.
Weka na
Hii hapa naweka.
Mimi natoa 10,000 kwa Steve.
Naweka hii hapa.
Weka mwanangu. Sikiliza, sikilizeni, ukilia umeliwa. Ukianguka umeliwa, ukizimia umeliwa.
Huyu ndio Steve ni Moses. Steve ni Moses. Noma. Huyu Katavi kule alimpigaga mtu kichwa akampasua mnyenyeto. Moses. Steve, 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 Steve.
Sikilizeni. Vichwa hapa vinalia vichwa tu.
Wewe maneno kibao. Waga wanakudekeza wale, hicho kichwa. Uyoga kabisa hicho.
Mimi waga siongeagi sana, mimi naonesha vitendo tu.
Na hichi ndio kichwa cha habari. Na leo anapasuliwa Steve, inaenda kuwa habari yenyewe.
Baba, 10,000 yangu imenitoka hapa baba, fanya kazi hapo.
Hivi wewe umeshauriwa au umekuja kwa akili zako mwenyewe?
Yebu gabo.
Wewe hicho kichwa leo nakipasua. Umesikia?
Kesi.
Wewe polisi hawatakusaidia chochote.
Usiongee sana Steven.
Acha, tulia wewe. Kama watu wa mtaani wamekushauri kwamba hicho kichwa ni kigumu, leo nakipasua. Umeisha. Umeshindwa kutafuta kazi ya msingi, unataka kichwa chako kiwe msingi, si ndio? Msicheke, hamjamaliza kuzaa nyinyi.
Mimi siongeaji sana. Mimi naoneshaga vitendo tu.
Amepata nguvu ya kuongea.
Vitendo muonyeshe nani? Wewe muonyeshe nani? Wewe unionyeshe vitendo mimi. Hebu niache kuongea mimi, nifunge bakuli langu nikunyosha niondoke. Come on.
Hii ya kwako Steve. Ya kwako hii.
Nikimaliza kazi utanipa.
Na mimi naongeza hii hapa.
Ngoja, nikimaliza kazi utanipa.
Sawa, hii ya kwako.
Fanya kazi Steve.
Haya.
Tupasulie baba, tupasulie baba.
Baluza.
Tupasulie
Baluza.
Sawa.
Steve, pasua mtu.
Tia ndo
Baluza huo. Mwacheni msimshike. Anaweza
Nimpige nikiwa nimefumba macho au niko hivi hivi
Scorpion, Scorpion, Scorpion. Piga Scorpion.
Piga hivi.
Piga Scorpion. Njoo mwanaume Steve, Steve. Nakasirika. Nakasirika.
Papani.
Oa, Steve waga akilia.
Ameatiba.
Steve waga akilia. Moses, Moses. Mwanangu wa Katavi. Kama unapofanya njoo baba njoo.
Mrukie.
Mpige. Njoo basi Moses.
Mnachie mkono wangu wewe.
Steve, naongeza 20 njoo mwanangu.
Anajiwe kichwani yule.
Nizamu ya uoga hiyo.
Swali ni je, una laini ya Halotel? Kama una laini ya Halotel mtafute mwamba anaitwa Chris Bando. Nisikilize, nakutajia namba zake, alafu mpigie mwambie nataka uniunge bando ambalo linakaa zaidi ya miezi 8. Chris Bando ana namba 4. Nakutajia namba hizi mbili, mtafute. Lakini hizi namba ni kwa ajili ya kuongea naye. Ukitaka kulipia kuna lipa namba. Namba zake zenyewe ambazo ni hizi hapa. Kuna 0615 75 43 03 na 0785 73 63 61. Hakikisha huna wasiwasi katika moyo wako, kwa sababu jamaa tunamwamini hadi sisi. Hii video yenyewe nimeupload kupitia bando lake. Na kutajia lipa namba hiyo. Sasa achana hiyo, hizo namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia, na lipa namba ni kwa ajili ya kuungwa bando lenyewe. Lipa namba zenyewe ni hizi hapa. Hizi ndio lipa namba za mitandao yote. Mtafute, yani ukilipia anakuunga hapo hapo, unalipa then anakuunga. Chris Bando kanyoka kama rura.
Habari za muda huu. Mbele yenu kushoto kwangu ni mwalimu mgeni. Hivyo naombeni mumpe ushirikiano wa kutosha. Mumpe heshima zake kama mnavyotupa sisi. Mwalimu, naomba ujitambulishe.
Okay. Asante sana mwalimu. Kwa majina naitwa Mwalimu Madevu. Nitakuwa na nyinyi hapa kuwafundisha somo la Kiswahili kila siku.
Nani amefanya hivyo? Nauliza nyie, nani amefanya hivyo?
Husna.
Husna na Tina, simameni. Naongea na nyie, simameni. Mnaweza kuniambia nani amefanya hiyo? Naongea na nyinyi, nani amefanya hivyo? Ina maana hamjui au? Sauti nimeisikia imetoka kwenu.
Andika deni langu nakwambia.
Sawa, nanidai lakini nitakulipa nyumbani.
Nyumbani ungekuwa kulipa nyumbani, si ungekuwa ushalipa nyumbani wewe. Oya, naomba hela yangu Ensamu mwanangu.
Nyie. Wewe.
Tunadaianaje shule hapa?
Nakudai popo, unalazimisha pa kukudai wewe.
Wewe. Wewe.
Mwalimu, wanadaiana huko hela za taka.
Hivi nyinyi mpoje? Ni nidhamu gani sasa mnamuonesha huyu mwalimu? Si nimetoka kuambia mumpe mwalimu ushirikiano wa kutosha.
Mwalimu anadaiana hela ya taka. Yaani huyu ni mtu wa kuzoa takataka. Anamdai huyu hela ya taka. Huyu huwa haonekani nyumbani hata usiku saa 8 huwa hayupo. Kwa huyu kaja na kitabu kumwandikisha shuleni kwamba amlipe hela yake ya taka huyu. Huyu anasema ni mtu wa TANROADS, watu wa takataka.
Hamwezagi mkakaa mkatulia. Siku ya kwanza tunamtambulisha mwalimu hata hajaanza kufundisha tayari mmeanza mambo yenu. Hivi nyie mpoje nyinyi? Mnataka tuwapige kutumia mawe? Maana fimbo sasa hivi mnaonekana mshazizoea. Tuwapige mawe, si ndio?
Mwalimu, mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto yangu. Jana Kidege alinipigia simu twende club, eti kuna hela amepata twende tukalewe. Mimi nimefika pale nimeagiza bia ninavyojua mimi. Ghafla Kidege nikawa simuoni, kumbe hajalipia. Umeona? Nimekaa pale wananidai hela, mimi hela sina, nilikuwa na hela ya kodi tu ambayo nilikuwa nimebakiwa nayo, ikabidi nilipie pale. Nampigia simu Kidege, simu zangu hashiki. Nimekuja hapa shuleni leo hajaja. Mimi kule nyumbani nishafukuzwa, mimi sijui hata vitu vyangu napeleka wapi, viko hapo nje, mimi sijui hata pa kwenda.
Hivi nyie mpoje? Huyu mwingine huyu mwingine TANROADS sijui taka. Huyu mwingine sijui kalewa hana pa kulala. Hivi hamjui kama mnanidhalilisha? Huyu mwalimu mimi atanionaje labda? Afu nishaona nyinyi mmenizoea. Twendeni mkamzoee na mwalimu mkuu ofisini. Wewe, nyie hapo na wewe. Nifuateni ofisini.
Samahani kidogo mwalimu, samahani. Naomba niwaombe msamaha kwa niaba yao. Jamani, naomba tusikilizane kidogo. Okay. Sisi hapa wote ni vijana. Mpaka tumeamua kujiunga na elimu ya MEMKWA kwamba tunajua tunaelewa kitu gani tunahitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo nisingependa kuona changamoto za darasani. Nahitaji tusome, tuelewane, tuendeshe maisha yetu, si ndio? Mimi ni mwalimu wenu wa Kiswahili ambaye nitakuwa kila siku niko na nyie. Kitu ambacho nawaomba, tusikilizane katika somo langu, tuelewane, tujifunze zaidi. Au mnasemaje wanafunzi? Ndio. Sasa mbona huu uitikiaji? Ndio ningependa mngekuwa mnamheshimu na mwalimu wenu hivyo hivyo. Nadhani ndio tumefika mbali sana kwa sasa. Lakini hizi changamoto tunazozileta, kiukweli mimi sipendi masuala ya kuchapana, kwa sababu sisi wote ni watu wazima humu ndani. Napenda amani, tusikilizane, tujue tunarekebishana wapi, tunafundishana wapi. Sasa tukiwa sasa na mikwaruzano, mara huyu kaenda klabu, sio kafanyaje, mara huyu mwenye nyumba anadai nini, tutakuwa hatufiki. Tumekuja hapa darasani kupata elimu, sio kujua changamoto zetu za majumbani kwetu na huko mitaani. Tumeelewana? Ndio. Napenda sana uitikiaji wenu. Nadhani kwenye somo langu hamtoniangusha. Basi nisiwe na mengi ya kusema. Kikubwa leo nimekuja kujitambulisha, niweze kufahamiana na nyie wanafunzi wangu, na mimi ndio nitakuwa mwalimu wenu wa Kiswahili kwa sasa. Naombeni ushirikiano wanafunzi.
Nilikuwa ninaona ameongea point.
Hebu toka nenda kakae.
Yaani mwalimu kaongea pointi kidogo tu umemtunza. Yakifundisha. Wabecha mayo.
Kelele. Usitafute sifa na wewe. Haya. Kwa hiyo mimi vyote nilivyokuwa naongea sijaongea pointi hata kimoja. Ila huyu ndo kaongea pointi, si ndio? Mimi mwanamke mwenzio, basi hata ungenipa mimi. Haya. Nyie sijamalizana na nyinyi. Msione mmetulizwa na mwalimu mkajua tumemalizana. Hizo dharau zenu sijaweza kuzivumilia. Tutakutana tu.
Kesho tuonane kwenye somo la Kiswahili.
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga.